Hapo mbio. Hii serikali iko na chuki na timu zingine, si ndio? We have a national, mimi hii ni maoni yangu by the way, don't quote Cape Media. Hii ni maoni ya Tony Kwalanda, nikujieni mimi, msikujie chairman wetu. Yaani APS Bomet walianza kupatiwanga 50K after every game. Walienda Bandari juzi wakakomonga mtu chwani M-Pesa.
Twanga.
Sasa ati sasa wana AFC. Si, ni sisi wanacheza na sisi kesho. Ati sasa APS Bomet, wacha nikwambie CS Murkomen. Najua ulienda kuambia APS Bomet unapatia do.
With all due respect.
With due respect.
Yeah.
Nani si pia ako huko? Is it nani 100 meters huyu yuko?
Omanyala. Anakuwa kwa hiyo board yao, eh.
Omanyala pia si ako kwa hiyo board ama?
Ni wadosi wa huko.
Omanyala, yes, if I'm not wrong.
Hata Faith Kipyegon, I think.
Yako hapo ndani.
But of course it's good to motivate players. I am happy. However, serikali through huo CS Murkomen, ukipatia mtoto mmoja pia wengine wapatie. Sasa unataka watu wa Mara Sugar wanang'ang'ana na stadium hata hamjawadunga hata tu mbao.
Manzi.
Wabebe msalaba wao bwana, wabebe mzigo wao.
Madheka. But APS Bomet are on a roll because of motivation. It just brings that back to Chan. Lazima udunge tu Mwafrika footballer do ndo acheze.
Iko vizuri. Iko vizuri, hata tuliona pia mtu mweusi anapopewa kakitu huwa sielewi kuna kwa na nini ndani yake yani. Sababu tuliona hata na Harambee Stars chani hapa.
Sasa hiyo pia.
Tuliona tu akidungwa tu milioni 2.
Wanapiga mpaka Morocco.
Yaani wanapiga kazi yani kikamilifu yani. Kwa hivyo mimi lakini kesho kama ni na FC Leopard, kuna kitu kesho.
Inaitwa motivation.
APS Bomet
Mifuko imekauka kesho. Chenye naweza waambia ni hicho, mifuko imekauka sababu FC Leopard itawanyuka.
Mjue sawa. Mmesikia maneno yao. Haya. South Sofapaka.